Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Vyombo vya habari vya serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimethibitisha kuwa rais wa DRC Felix Tshisekedi hatahudhuria mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ulioitishwa na Rais William Ruto wa Kenya kuhusu mgogoro wa kiusalama mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameuteka karibu mji wote wa Goma na katika wiki za hivi karibuni pia waliyateka maeneo ya mashariki mwa Kongo, huku maelfu ya raia wakilazimika kuyahama makazi yao. Kumekuwa na shinikizo la kimataifa la kusitisha mapigano mara moja. Vilevile inasemekana kuwa takriban mamluki 200 wa Ulaya, wengine wakiwa na hati za kusafiria za Romania, wamejisalimisha na wanarudi kwao kutoka Rwanda. Mahakama moja nchini Australia imewapata na hatia wafuasi 14 wa dhehebu la Saint wenye itikadi kali ya kidini ya kumuua msichana mwenye umri wa miaka 8 aliyekuwa anaugua ugonjwa wa kisukari kwa kumnyima sindano za ugonjwa huo. Dhehebu hilo lilipinga vikali kumpa matibabu msichana huyo Elizabeth Straw, likisema kwamba Mungu angemponya. Elizabeth alikufa baada ya kukosa tiba kwa karibu wiki moja. Waliopatikana na hatia ya kuua bila kukusudia ni pamoja na wazazi wake, kaka yake na kiongozi wa kundi hilo Brandon Stevens, na wanatarajiwa kuhukumiwa mwezi ujao. Dada yake Jade Straw amewaambia waandishi wa habari nje ya mahakama kwamba ameridhia uamuzi wa mahakama.
It's been a long and hard 3 years. Not a moment has gone by.
Imekuwa miaka 3 mirefu na migumu. Hamna dakika hata moja iliyowahi kupita bila kumfikiria mdogo wangu Elizabeth. Nadhani mahakama imefanya maamuzi sahihi na nimefarijika kwamba waliohusika wamepatikana na hatia kwa matendo yao. Ingawa tumefanikiwa kupata majibu mazuri leo, nakiri kwamba mfumo wetu wa uongozi ulishindwa kumlinda Elizabeth mara ya kwanza. Tumefika hapa leo kwa sababu hamna jitihada zilizochukuliwa awali ili kumlinda au kumwondoa katika hali ya mazingira yasiyo salama nyumbani kwake.
Or remove her from an incredibly unsafe situation in her own home.
Takriban watu 20 wamefariki baada ya ndege kuanguka katika jimbo la Unity, Sudan Kusini. Ajali hiyo ilitokea baada ya ndege hiyo kuondoka kwenye uwanja wa mafuta. Waziri wa habari wa jimbo la Unity amesema ndege hiyo ilianguka Jumatano asubuhi ikiwa njiani kuelekea mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba. Inaripotiwa kuwa ilikuwa imebeba watu 21 wakiwemo marubani wawili. Miongoni mwa abiria hao ni raia 16 wa Sudan Kusini, raia wa India na raia wawili wa China. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama cha Umkhonto we Sizwe MK kimesema kuwa binti wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma, Duduzile Zuma Sambudla, atashtakiwa kwa madai ya kuhusika katika ghasia za mwaka 2021. Mwaka 2021 kulizuka ghasia, fujo na hofu vilitanda katika mji wa Durban kisha kuenea hadi Gauteng baada ya hatua ya kufungwa kwa Jacob Zuma kuzua maandamano makubwa. Veronica Mapunda na maelezo zaidi.
Kupitia ukurasa wake wa X, chama cha MK kimeandika kuwa mwanachama wake atafika katika mahakama ya Durban hapo kesho na kuwataka wafuasi wake kuhamasika kuhudhuria kesi hiyo. Hii siyo mara ya kwanza kwa jina lake kutajwa kuhusiana na ghasia za mwaka 2021 ambazo zinachukuliwa kuwa moja ya matukio ya umwagaji damu zaidi katika taifa la Afrika Kusini baada ya tukio la ubaguzi wa rangi. Zuma alijiuzulu urais mwaka 2018 baada ya kukaa madarakani kwa miaka 9 akikabiliwa na tuhuma za rushwa alizodai kuwa ni sehemu ya njama za kisiasa. Miaka 3 baadaye alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa kudharau wito wa mahakama baada ya kukataa kutoa ushahidi mbele ya jopo lililokuwa likichunguza tuhuma za ufisadi zilizokuwa zinamkabili.
Na hatimaye ni kwamba shirika la habari la BBC limetangaza kuwa linapunguza kazi za watu 130 kama sehemu ya majaribio ya kuokoa karibu dola milioni 5 katika mwaka ujao wa kifedha ambao unaanza mwezi Aprili. Licha ya kuongezeka kwa ufadhili wa shirika la World Service kutoka kwa serikali, BBC inasema bado inakabiliwa na nakisi ya jumla ya dola milioni 400. Shirika hilo limelaumu mpango wa kupunguza matumizi wa hapo awali kwa masuala kadhaa ikiwemo mfumuko wa bei wa kimataifa na hitaji la kuendana na maendeleo ya kidigitali na kiintelijia. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali nchini Tanzania. Unaweza kuyategea sikio kupitia Radio 1, kule visiwani Zanzibar ni Zenji FM, nchini Kenya yategea sikio kupitia Pamoja FM na Nyota FM. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni, kule Uganda ni Redio Lira. Aidha, yako moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako tukipata nafasi. Bila shaka tutayasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya ya Dira ya Dunia jioni. Huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Naam, hapa ni kwema, sijui Nairobi.
Tunashukuru kila kitu shwari huku.
Naam, shukran. Naamini msikilizaji pia pale ulipo uko shwari na anakualika katika matangazo haya ya Dira ya Dunia mpaka tamati, kwani waasi wa M23 wameendelea kuudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya wito kutoka kwa jumuiya ya kimataifa kuondoka katika eneo hilo. Shirika la habari Reuters linaripoti kwamba waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wanaelekea sasa mji wa Bukavu katika jimbo la Kivu Kusini, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Hayo yanajiri huku madaktari, wauguzi pamoja na raia jijini Goma wakiomba misaada ya vifaa tiba. Mwandishi wetu wa Goma, Chube Ngorombi, anatueleza hali ilivyo.
Katika mji wa Goma ambao hivi sasa M23 tayari wameingia katika maeneo muhimu ya mji wa Goma, ni kwamba tangu usiku wa jana hali bado inaendelea kuwa tete, lakini kwa leo wakati tu mchache kuwa ni bora zaidi kwa sababu risasi zilipungua, na licha ya kupungua kwake, jioni hapa dakika kama 5 hivi kabla tuzungumze na wewe, ndio tumesikia tena milindimo ya risasi nzito na nyepesi maeneo ya Mogoma katika mji wa Goma. Na upande wa wakaazi ni kwamba kila kukicha tu unawatazama wakitembea, baadhi barabarani hawana kazi, maduka hayafunguliwi, wengine wanakaa mbele ya nyumba zao, hakuna kazi yote ile wanayoifanya, na wengine hata wanakaa tu kwenye vichwa vyao wakiweka tu mkono, hawajui wamulilie nani. Unatazama pia na wengine wanajikusanya makundi makundi, watu wakizungumzia hiki na kile, lakini kwa sababu pia mtandao umekatika, hawapati taarifa zote za muji kwa wakati mmoja. Na hivi tukizungumza, kuna uporaji ambao unaendelea katika huu muji wa Goma, upande wa raia na watu wenye kuwa na silaha. Na kwa hiyo raia wameanza kujikusanya wamoja wamoja usiku kwa kuweza kuwasha moto, wakizunguka mara wanaposikia risasi na watu wakipora mali zao, afu wanapiga kelele hivi kukimbiza hao watu wanaotatiza kwa kupora mali za raia.
Kuna taarifa kwamba timu za madaktari wasio na mipaka MSF wanaendelea kuwatibu majeruhi wengi katika hospitali za Kyeshero. Hebu tueleze undani wa habari hizo, Chube.
Madaktari wasiokuwa na mipaka wana kazi muhimu kabisa ya kufanya, kwa sababu risasi mara zinaporushwa angani na mabomu mojawapo yanafikia raia, na hivi raia wengi wanapata majeraha ya hizo risasi mara zinapowajeruhi, wanajielekeza kwa mara moja kwenye hospitali kama hiyo Ndosho Kyeshero, na huko watu ni wengi kabisa. Pia madaktari hao wangetaka misaada zaidi iweze kutolewa. Hivi hali ni tete kabisa, na kama vile tulivyozungumza na baadhi ya madaktari na wauguzi, mmoja wao hapa aliweza kuzungumza vile hali inavyokuwa kwenye hospitali na kile wanachokitaka.
Kweli kwenye kituo chetu kia afya tunapokea watu wengi wa kujeruhiwa na masasi na hatuna dawa. Tunawatuma kwa vituo vya kabambi kabambi, nako kule hawapate dawa vizuri. Tunaomba Umoja wa Mataifa watutumie dawa, watu tunaona wataisha tu sawa nyama bure hapa katika mji wetu wa Goma. Watu wengi walijeruhiwa sana.
Na je, mashirika yasiyo ya kiserikali hasa yanayohusika na kutoa misaada yamezungumzia lolote kuhusiana na hali inayoendelea huko Goma?
Ndio, kuna mashirika mengi ambayo yanazungumzia hili, na hapa nikitaja kwa mfano hili shirika la WFP ambalo hapo jana wanasema kwamba Watu wanahitaji kabisa misaada mingi kwa sababu hali imezorota zaidi na watu wengi kubaki tu kama wakimbizi wakibaki nyumbani kwao. Hivi mashirika mengi yameshughulikia hali hii, lakini kwa sababu kwa sasa iwe ndege, yawe magari, iwe watu hawatembei sana, nao wanashindwa kile wanaweza kufanya kwa dharura kabisa na kuwafikia watu kwa muda unaofaa.
Chube, serikali kwa upande wake imezungumzia lolote hadi sasa kuhusiana na hali ilivyo?
Upande wa jimbo hili la Kivu Kaskazini, wabunge wale waliochaguliwa kujielekeza Kinshasa na hao wa kitaifa wanaokaa hapa Kivu Kaskazini, nao wanasononeka wakisikia vile raia wao wanatatizwa hawa, lakini wanasema kwamba lazima raia tu waweze kutegemea serikali. Kinshasa yenyewe pia nayo kupitia Patrick Muyaya, msemaji wa serikali, amesema pia ya kuwa lazima raia wa Goma wafahamu ya kwamba serikali bado haijawaacha.
Huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amemhimiza rais wa Rwanda Paul Kagame kuhakikisha kuwa vita vinasitishwa mara moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halima Nyanza anaarifu zaidi.
Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameripotiwa kuudhibiti karibu mji wote wa Goma ambao ni mkubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa Shirika la Afya Duniani WHO Tarik Jasarevic ameiambia BBC hospitali katika mji huo ziko katika wakati mgumu.
We hear that there are hundreds of patients who have arrived in recent days, many gunshot wounds and shrapnel wounds, and hospitals are coping to provide necessary health services.
Tumesikia kwamba kuna mamia ya wagonjwa ambao wamewasili katika siku za hivi karibuni. Wengi wana majeraha ya risasi na milipuko, na hospitali zinapambana kutoa huduma muhimu za afya.
Before the airport was closed on Saturday, we managed to bring some supplies, including tents, to extend the capacity of hospitals.
Kabla ya kufungwa kwa uwanja wa ndege siku ya Jumamosi, tuliweza kupeleka baadhi ya huduma ikiwemo mahema kwa ajili ya kuongeza uwezo hospitalini.
But again, in a situation where people are on the move, there's still gunfire heard in the city as of yesterday, where humanitarian partners are talking about dead bodies in the street.
Lakini nasisitiza, katika hali ambayo watu wanakimbia, ambako milio ya bunduki inasikika mijini, huku washirika wa misaada ya kibinadamu wanazungumzia miili ya watu waliokufa mitaani, ni vigumu kufikiria kwamba wafanyakazi wa afya wanaweza kutoa huduma za afya kwa wale wote wanaohitaji.
It's difficult to imagine that health workers can actually provide health services to all those who need it. Can actually provide health services to all those who need it.
Aidha, amezungumzia pia wasiwasi wa kusambaa kwa magonjwa katika mji huo wa Goma na maeneo ya jirani.
There are already huge health challenges.
Tayari kuna changamoto kubwa za kiafya.
Last year, there were a number of deaths from cholera.
Mwaka jana kulikuwa na vifo vingi kutokana na kipindupindu, hivyo kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaoendelea.
There's an ongoing cholera outbreak. There is a crisis on measles and malaria front, and the new deadly strain of Mpox has been circulating in that part of the Congo.
Kuna tatizo kubwa la surua na malaria na aina mpya ya ugonjwa wa mpox inayoua zaidi na imekuwa ikienea katika sehemu hiyo ya Kongo.
So on top of all the people who may be injured and trauma services, there is an obvious risk of infectious diseases taking more ground.
Hivyo mbali na watu ambao wanaweza kujeruhiwa na kuhitaji huduma za majeraha, kuna hatari ya magonjwa ya kuambukiza kusambaa zaidi.
Wakati hayo yakitokea, viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wanatarajiwa kushiriki katika mkutano wa dharura utakaofanyika leo mjini Nairobi kwa ajili ya kuzungumzia vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo umeitishwa na Rais wa Kenya William Ruto ambaye kwa sasa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata hivyo, baadhi ya taarifa zimedai kuwa Rais Tshisekedi amekataa kuhudhuria mkutano huo. Katika kusuluhisha mzozo huo wa mashariki ya Kongo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio amemtaka Rais wa Rwanda Paul Kagame kuhakikisha usitishwaji haraka wa mapigano. Nalo shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limekuwa likiendelea kutoa matibabu kwa majeruhi wanaoendelea kumiminika katika hospitali ya Kyeshero licha ya kwamba mapigano na ukosefu wa usalama katika siku za hivi karibuni yamepunguza uwezo wao kufanya kazi. Mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo pamoja na washirika wao yaliingia katika mji wa Goma mapema wiki hii na kuwafanya wakazi wake kuwa katika hali ya hofu na pia kuathiri vibaya wananchi. Licha ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuripotiwa kuudhibiti karibu mji wote wa Goma, msemaji wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF Natalie Torren, ambaye anafanya kazi Goma, ameambia BBC kwamba hawajui nani anadhibiti mji huo kwa sasa.
From midday yesterday,
Kuanzia jana mchana hali ilikuwa imetulia katika maeneo mengi jirani, lakini kwetu sisi hali bado inatuchanganya juu ya nani anadhibiti mji, nani anahakikisha usalama wa raia hapa mjini, na hatujui, hatuna taarifa zaidi.
but for us, situation remains still very much confusing of who is actually in control of town, who's ensuring the security of the citizens in town, and we don't know, we don't have much information.
Goma haina umeme kwa zaidi ya siku 3 kwa sababu baadhi ya nyaya za umeme zimeathiriwa na mapigano.
Goma is without electricity for more than 3 days because some of the electricity lines were impacted by the combat.
Simu sio za kuaminika. Kwa sasa hali yetu bado ni ngumu kidogo na bado hatujui hali ilivyo nje ya hapa.
Telephone is not reliable, so information it's pretty much scattered. So right now the situation is complex, the situation outside.
Wakati haya yakiendelea, huku juhudi za kusitishwa kwa mapigano zikifanyika, waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameelezea kukasirishwa kwake na mwenendo wa Rwanda na kuliomba Baraza la Usalama kuchukua hatua za dharura. Rwanda imekuwa ikielezwa kuliunga mkono kundi la waasi wa M23, jambo ambalo Rwanda imekuwa ikilikanusha siku zote. Halima Nyanza, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, tuelekee upande wa Rwanda katika mpaka wa Gisenyi na Goma. Mamluki zaidi ya 200 kutoka nchi za Ulaya walikaribishwa na Rwanda baada ya kushindwa katika vita hivyo ambavyo walivisaidia vikosi vya serikali kupigana na M23 katika mji wa Goma na vitongoji vyake. Rwanda pia imewapokea mamia ya wakimbizi kutoka DRC, raia na baadhi ya askari wa jeshi la Kongo FARDC waliojisalimisha kwa mamlaka za Rwanda. Taarifa ya mwandishi wa BBC aliyeko mpakani Rubavu inawasilishwa na Yves Bucyana.
Mamlaka kwenye mpaka wa La Corniche upande wa Rwanda imesema kuna jumla ya wapiganaji mamluki 288 walioingia nchini Rwanda. Mamluki hao hasa ni kutoka nchi ya Romania. Mpakani walichukuliwa kwa basi hadi Kigali. Alain Mukuralinda, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda, alitangaza kwamba mamluki hao walipelekwa mara moja kwenye uwanja wa ndege wa Kigali na kurejea nchini mwao. Kwa mujibu wa mwandishi wa BBC Jean-Claude Mwambutsa aliyeko mpakani, kuna kambi ya dharura iliyojengwa eneo la Rugerero, kitongoji cha mji wa Rubavu. Wakimbizi wengi waliopokelewa katika kambi hiyo ni wanawake, watoto na wanaume wachache. Pascal Mirindi ni miongoni mwao.
Vitu ko mbaya, tulilala mwali ya mubaya mpaka sasa antuka ni matata.
Ni masasi tu.
Masasi maake ya ngufu yote inapigiwa pale, tunalala chini, tunachoka mpaka leo banatuambia tuevacuer paske moto itawaka zaidi sana kuzidia yote imepita.
Ni nani ana contrôle ile vile ya Goma?
Kwa sasa banatuonyesha kama M23 mengine wanatuonyesha Wazalendo FARDC, mais hatuna précision, mais kwa information yenye iko selon les gens c'est l'M23.
Serikali imesema askari 113 wa jeshi la DRC FARDC wamejisalimisha pia kwa mamlaka za Rwanda. Huyu amesema jinsi alivyojikuta nchini Rwanda.
Mimi naitwa Pendani Bashwale. Bo, tumefika hapa tunaona mapambano kuna inakuwa ngufu sana bo, njo tunaona kuna kia kufa, njo tunakimbilia kwa nchi jirani kutafuta msaada. Bo, wanatupokea vizuri kama vile jirani anaweza pokea jirani mwingine kwa shida.
Hauna woga wote wa kufanyiwa mabaya?
Hapana, kuna oga.
Sasa itakuwaje urudi kwa nchi yako DRC?
Bo, shi tunalomba kwa autorite yetu wa yulu bo baone ngisi ya kuongea tu tuone kama tunaweza rudia kwetu muku mwingine.
Kadhalika, serikali ya Rwanda imesema iliwapokea madereva wa lori waliokuwa wamenaswa katikati ya eneo la mapigano nchini Kongo, ambao wamefika mpakani wakiandamana na wapiganaji wa M23. Takriban 34 kati yao wanatoka Tanzania, Warundi 9, Wanyarwanda wawili na Wakenya wawili. Mimi ni Yves Bucyana, BBC.
Na msikilizaji, tukisalia na mzozo huo wa mashariki mwa Kongo, kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema kwamba hatohudhuria mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliokuwa umeitishwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Rais wa Kenya William Ruto, ili kuweza kujadili mgogoro wa kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Awali nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya diplomasia Dr. Edgar Githua kutupia jicho kusuasua huko kwa juhudi za kidiplomasia kutakuwa na athari gani?
Mzozo huu ili uweze kusuluhishwa, lazima DRC wawe kwenye kikao na Rwanda pia wakubali kuja. Mmoja hawa wawili akikataa kuja, ni kumaanisha huo mzozo haitakuwa rahisi kuukomesha, kwa maana suluhu litatoka kutoka hizi nchi mbili. Waketi wajadiliane na wakubaliane kuwa pande zote mbili zitaweza kukinga hiyo mipaka, na kama kuna ukweli katika lile hoja la kuwa Rwanda ndio wanaosaidia M23 ama DRC ndio wanaosaidia wale wakimbizi waliotoka kule Rwanda, wale FDLR. Lazima sasa haya mataifa yakubali kuwa mzozo kuisha ni pande zote mbili zikubaliane na vile watakabiliana na hawa wahalifu. Pasipo hivyo, pasipo kikao cha hawa marais wawili kuketi, huu mzozo utaendelea na watu wa kule DRC kwa upande wa mashariki DRC watazidi kuumia.
Hizi juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzileta hizi pande mbili zinazozana kwenye meza ya mazungumzo na kuonekana sasa kusuasua, hii inatafsiriwa vipi?
Katika mambo ya kidiplomasia na mambo za nchi za kigeni, huwa tunasema kila taifa hufuata matakwa yake. Kila taifa zaidi na kuwa katika jumuiya la Afrika Mashariki, Rwanda na DRC wana zile interest zao ambazo wanazozifuata. Kagame anajua kwa nini Anaunga mkono kikundi cha M23 kama kuna ukweli katika hilo shtaka. Wanapokataa kuhudhuria huu mkutano ni kumaanisha kuwa bado kuna mambo haijawaridhisha kule ndani. Kuna siasa, kwa kizungu tunaziita geopolitics, kuna mambo ya undani kule ambayo inaendelea ambao labda hawataki kuongea na labda itahitaji utafiti mkubwa zaidi, lakini mataifa yote dunia mzima huwa yanafuata matakwa yao, huwa yanafuata interest zao. Kwa hivyo ukiona hawahudhurii huu mkutano ni kumaanisha kuna kitu ambacho bado hakijawaridhisha kule ndani.
Naam, Dr. Githua, jumuiya nyingine ambayo inaonekana kuwa mstari wa mbele kidiplomasia na hata kijeshi kuihusu DRC ni SADC. Rais Tshisekedi wa DRC ameonekana kuegemea zaidi upande wa SADC kuliko jumuiya hii ya EAC, akiitilia mashaka EAC na utashi wake wa kusuluhisha mzozo wa mashariki mwa nchi yake. Lakini paliposhindwa EAC, wao wataweza kuzileta DRC na Rwanda kwenye meza ya mazungumzo, ikizingatiwa kwamba pia naye Bwana Kagame haonekani kuwa na haja pengine na SADC kwa kiasi fulani.
Tshisekedi alifika mahali akakosa imani na kikosi cha jeshi kutoka EAC kwa sababu aliona wahusika ni nchi ambazo zimekaribia nchi ya DRC sana. Kwa hivyo akafikiria kwa maoni yake, akileta majeshi kutoka SADC, wale wako mbali kidogo watakuwa, kwa kizungu tunasema wako objective, hawataegemea upande wowote. Alifikiria wale wataweza, lakini tumeweza kujionea kuwa hata yale majeshi ya SADC ndio wanao uwezo zaidi kuliko wale majeshi wetu ambao kutoka Kenya na nchi za EAC walipokuwa pale. Wao hata ndio wamelemewa zaidi, kwa sababu afadhali majeshi ya EAC walikuwa hata wanaelewa lugha ya wale watu pale, wanaongea Kiswahili, kuna kuelewana katika utamaduni. Kwa hivyo ni bahati tu mbaya tuseme, Tshisekedi ameweka tumaini lake katika jeshi ambalo limekuja na likapata haliwezi kabisa.
Bila shaka kwa hali ilivyo hivi sasa ni kwamba juhudi hizo ama suluhisho hilo la kijeshi halijaonekana kufua dafu. Kwa hivyo pengine itabidi tena tumulike darubini kwenye swala la kidiplomasia zaidi. Unadhani ni nani anayeweza kuzishawishi pande hizo mbili, au kama si kuzishawishi, angalau kuzishurutisha kufanya mazungumzo hapa, ambapo nikikusudia pengine nchi ambayo ina nguvu zaidi kuliko hizi jumuiya za EAC ama SADC?
Kumbuka sasa, suluhisho la kidiplomasia peke yake halitaweza, kwa maana shida ya pale mashariki ya DRC ni kubwa zaidi. Watu wanashawishika kuingia vikundi vya M23 ama FDLR kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya maisha duni ambao wanaoishi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni taifa, ni kama serikali ya iliyo ya Tshisekedi kule DRC ikubali kuwa itaweka mikakati kusaidia watu wa DRC mashariki. Shida kubwa ni kuweka wale vijana upande wa mashariki ya DRC wakuwe wapate ajira, wapate maisha ambao wakijiangalia wanakuwa tayari ndani yao wanajivunia kuwa tawao ni wananchi ambao wametoka sehemu ambayo imejaa madini na wanaona haya madini yanawasaidia. Kwa hivyo hiyo ndio suluhu ya kwanza. Ya pili, tukirudi kwa swali lako, ni ukweli tunahitaji taifa ambalo lina ushawishi mkubwa, taifa kama Amerika, taifa kama Urusi, Uchina, taifa ambalo lina ushawishi mkubwa, kuwavutia na kuwaelezea, kuwaambia ni lazima mketi chini tukomeshe hivi vita, la sivyo kubuniwe tena kikosi cha jeshi la tuseme Umoja wa Mataifa, lakini hiki kikosi kiwekwe majeshi ambao labda wamepatiwa mandate mpya, sio tu kulinda maisha ya watu, hali ni kukabiliana hadi na hawa wahalifu, kwa sababu hata diplomasia unapoipatia nafasi hawa wahalifu au tunawaita spoilers, huwa watajaribu kuharibu yale mazungumzo. Kuna watu hawatakubali mazungumzo yafanyike pale, kwa maana hawataki amani pale, kwa sababu panapokuwa na mzozo wamekuwa wakifaidika. So ni lazima pia suluhu la kijeshi hatuwezi litoa kabisa katika meza. Tukitumia diplomasia, lazima pia kuwa na hiyo plan B option ya kuleta suluhu la kijeshi. Ukiniuliza ni kiongozi mgani katika Afrika, tuna rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Uhuru aliweza kuongea na Kagame, walikuwa tayari katika mazungumzo, wanaonekana wanaelewana. Pia alionekana Tshisekedi amempokea. Kwa hivyo Uhuru labda asaidiwe na rais mstaafu kama Obasanjo pale hivyo, wapatiwe nafasi ili ionekane kuwa ni Afrika inachukua mstari wa mbele kusuluhisha shida ambayo imepatikana katika bara la Afrika.
Edgar Githua, bila shaka hapo ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia kama nilivyozungumza naye kuhusu mzozo huu wa mashariki mwa Kongo. Na geukia ukurasa wa Facebook John.